Kutoka mkoani Manyara. Tuelekee Dar es Salaam ambapo ukosefu wa elimu ya afya uzazi umetajwa kuhatarisha malezi na makuzi, hali inayochangiwa na baadhi ya walimu kuona aibu kufundisha elimu ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wao. Hayo yamebainishwa kwenye uzinduzi wa utafiti wa elimu ya afya uzazi katika shule za msingi na sekondari Tanzania bara ambao umefanywa na taasisi ya HakiElimu. Dennis Mwasalanga amehudhuria uzinduzi wa ripoti hiyo na kufanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu Dr. John Kalage pamoja na wadau wengine.
Utafiti umeonyesha maeneo mengi ambayo yana mapungufu. Kwanza utoaji wa elimu kule kwa mashuleni. Tumeona kwamba asilimia 93 ya walimu hawaridhiki kwamba maudhui yale yanakidhi mahitaji, lakini pia wanafunzi ni asilimia 15 pekee ambao wanafikiri kwamba maudhui yaliyopo yanakidhi mahitaji yao, lakini pia asilimia 33 ya walimu wanafikiri kwamba hawako comfortable kufundisha zile content ambazo zimekuwa approved. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tunafikiri kwamba tunahitaji kuliangalia ni labda tujaribu kupitia mitaala yetu na kuangalia kulingana na mahitaji ya sasa na ukizingatia umri wa watoto wetu, ukizingatia mabadiliko ya dunia, lakini pia ukizingatia mila zetu na desturi, kuna mambo gani ambayo tunahitaji tuyaweke kwenye mitaala ili tufundishe watoto wetu waweze kupata elimu sahihi ya afya ya uzazi ya ambayo inalingana na umri wao, ambayo inalingana na mazingira tulionayo, lakini pia inazingatia maadili ya Kitanzania. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, kwenye jamii wazazi wana jukumu la msingi na hakuna namna ambayo wazazi wanaweza wakakwepa hilo jukumu la msingi la kuwalea watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba wanawasaidia kupata elimu ya afya ya uzazi, kwa sababu wasipofanya hilo jukumu, matokeo yake watoto watatafuta hiyo elimu mahali ambapo sio sahihi, na kuna hatari ya watoto wakapata elimu ambazo si sahihi kwa sababu wamepata mahali ambapo si sahihi. Kwa hiyo ni lazima jukumu hili la msingi la wazazi lirudi kwa wazazi na walifanye ipasavyo. Lakini eneo la tatu ni jamii. Jamii kwa ujumla, tuna haki ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu sahihi inayozingatia maadili yetu na tamaduni zetu. Tukiacha hivi hivi, matokeo yake ndio unakuta watoto wengine wanabalehe wakiwa wadogo sana. Unakuta mtoto wa miaka 12, 13 anapata ujauzito. Na tunapozungumza elimu ya afya ya uzazi, hatuzungumzii habari ya ngono, tunazungumzia habari ya watoto kujitambua, habari ya watoto kutambua jinsi mabadiliko yanayotokea kwenye mwili na namna gani ya kuendana na mabadiliko hayo, hasa wanapoingia kwenye balehe. Namna gani wanaweza wakahimili hata vishindo ambavyo vinatokana na kuingia kwenye age hiyo. Sasa ni jukumu la serikali, kwa maana wizara zinazohusika kuangalia mitaala, kuangalia sera zetu, kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha utoaji wa elimu. Ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba wana play role yao kama wazazi. Lakini pia kwenye upande wa serikali, chochote tunachobadilisha kule, tuhakikishe kwamba walimu wetu wanajengewa uwezo wa kuhakikisha kwamba wanafahamu vizuri na wanafundisha vizuri. Si unaona kuna wengine wanasema hawako comfortable, ni kwa sababu hawajui namna nzuri ya kudeliver hizo mada ambazo wanaziona kwamba ni sensitive kwao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ningetaka kusema, lakini pia na watoto wenyewe wawe tayari kujifunza ili kwamba wasiingie kwenye mambo ambayo hawapaswi kuingia kulingana na umri wao.
Kwa jina naitwa Mwalimu Asa Masawe Po wa shule ya msingi Karume.
Ni mbinu gani ambazo unatumia kuwafikishia elimu sahihi ya afya ya uzazi wanafunzi wako?
Mbinu nazotumia katika kufikisha elimu ya afya ya uzazi kwa wanafunzi sana sana ni darasani kwenye vikundi. Kuelewa zaidi kwa upana ni kwa kutumia vikundi. Vikundi kwa kuwaweka wavulana na wasichana kwa pamoja na kuanza kuwaelezea umuhimu, faida, athari. Baada hapo nawauliza maswali nao kujua wana nini. Kwanza sana sana sisi walimu tunapenda kujua wanafunzi wanajua nini au wanafahamu nini kuhusu elimu wanapoambiwa elimu ya afya na uzazi.
Utafiti umebainisha kwamba kuna baadhi ya walimu wanaona aibu kuzungumza na watoto wanapofundisha elimu ya afya ya uzazi. Kwako ipoje?
Ni kweli kunakuwa na kawaida ya kuwa na aibu pale inapotokea ni mada ya labda ukuaji wa kimwili au mabadiliko ya kimwili au katika kuelezea mfumo wa mwanamke. Sasa mfumo wa mwanamke una vitu vingi. Kwa hiyo unakuta sisi walimu tunaingiwa na ugumu kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo tunaona tukieleza kwa upande wa watoto wa kiume hatujui athari yao wataichukuliaje, au kuna wengine wanaweza sio kuchukulia hivyo wakaenda kuambia wazazi wao tofauti na kile tunachokifundisha. Kwa hiyo ugumu Inakuwa ni pale mada inapofika mabadiliko ya kimwili wa mwanafunzi. Sasa unapofikia kwenye labda sasa kwenye kipindi cha mwanamke kuingia hedhi, mtoto wa kike, kuelezea namna akiingia hedhi, tarehe, mabadiliko yale mabadiliko yanayomtokea binti wa kike ni namna gani ya kujikinga nayo. Sasa ukianza kwamba namna ya kutumia pamba waonyeshe kwa vitendo, mtoto wa kiume wanakukodolea huko, wengine unasikia wanacheka kwa vicheko. Kwa hiyo ile inakuwa ni mada moja ni ngumu sana. Sasa baadhi ya walimu tunakuwa tuna aibu.
Kwa hiyo nini mapendekezo yako, nini kifanyike ili sasa kuhakikisha kwamba tunaondoa hiyo changamoto ambayo umesema?
Ili changamoto iondoe, kwanza kunatakiwa kuwe kuna uwazi. Uwazi wa kwanza kwamba vitu tuelimishwe kwa uwazi kuanzia wazazi na jamii husika. Ndio kwamba umuhimu, ukishaelezea tu kwamba ni muhimu kwa mtoto wa kike kujitambua na kuwa na uhuru wake binafsi, au mtoto wa kiume kwamba haya mabadiliko ni ya kawaida, basi wazazi kama wazazi watalielewa. Hata mimi mwalimu darasani katika kuelezewa nitakuwa najua, aha, kumbe tayari serikali ishatangazia hii kitu ni kitu cha kawaida.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Eliamani Sedoyeka amezindua ripoti hiyo na kusema utafiti huo utachangia kuboresha ujifunzaji na ufundishaji watoto shuleni. Ni taarifa ya mwandishi wetu Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam. Asante msikilizaji kwa kutenga muda wako.